Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii? Mbele yako ni mtazama ni Don Dash, kiongozi na mwasisi wa chama cha Illuminati au Freemason. Ya bwana, siku kadhaa au siku mbili zilizopita Don Dash tuliweza kufanya naye mahojiano kuhusiana na sakata la mchungaji Gwajima. Alizungumza mambo mengi sana. Kwa wale ambao waliweza kutazama interview iliyopita, aliweza kugusia itikadi lakini na mambo ya silini ambayo yanamhusu mchungaji Gwajima kwamba yeye ni mwanachama wa Freemason. Nguvu aliyopata kwenye chama asiweze kuitumia kwenye umma na kudanganya umma kuhusiana na mambo kadhaa kadhaa ambayo yanamhusu mchungaji Gwajima. Lakini leo tuko na Don Dash. Jambo kubwa ambalo sisi kama sisi limetufanya tuweze kufika ni kuhusiana na sakata zima ambalo linatrend kwenye mitandao ya kijamii na ujumla wa komenti ambazo mashabiki au wafuatiliaji wa chaneli hii wameweza kukomenti kwamba huenda Don Dash anatafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii na kuhiti na kujulikana, lakini vile vile wengine wameweza kusema kwamba anajitangaza kwamba Illuminati ili apate fan base au watu ambao wataungana naye kwenye chama cha Freemason au Illuminati. Bwana Don Dash, mambo vipi?
Safi tu na pia karibu.
Bwana Don Dash, naona uko very good kabisa.
Ndio, namshukuru Mwenyezi Mungu na pia naishukuru nguvu ya chama.
Okay, sawa. Bwana Don Dash, uliweza kuzungumza siku mbili zilizopita, uliweza kuzungumza mambo mengi. Lakini vile vile wengine walisema ni kweli kabisa umezungumza ukweli, lakini sio peke yake ambao umeibuka kuzungumza mambo yanayomhusu Gwajima. Je, tulitaka kujua zaidi. Watu wengi wamesema kwamba unazungumza kwa kutafuta kiki. Hebu uzungumze kwa uchache alafu tutakuuliza maswali mengine.
Kitu cha kwanza mimi sitafuti kiki. Umenielewa? Mimi sio mtu mdogo, mimi ni mtu mkubwa. Kitu cha kwanza sitafuti kiki, nataka niwaweke wazi watu ambao wananifuatilia mimi, ndugu, jamaa, marafiki wa karibu, mimi sitafuti kiki. Na leo pia ndaweka baadhi ya vitu vingine wazi, mujue kama mimi ni kweli sitafuti kiki. Mimi ni mwanachama mpaka saizi kwenye chama cha Freemason na miaka 8. Miaka 8 ni mingi kaka. Umeona? Kwa hiyo mtu kuniambia ndugu Don Dash anatafuta kiki, sitafuti kiki. Mimi sikurupuki tu kutoka zalani na kuanza kuita waandishi wa habari waje kwangu kunifanyia mahojiano kuhusu masuala ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya jamii kuhusu ndugu yetu, ni mwenzetu Askofu Gwajima. Sitafuti kiki kabisa, yani sitafuti. Na leo nataka nithibitishe kuwa mimi ni mwanachama halali na mwanachama ambaye natukuzwa na chama changu, chama cha Freemason. Kingine watu hawajui, mfano hii hapa, sio mfano, pete hii hapa, pete hii hapa. Pia Askofu Gwajima ana pete ya chama chetu cha Freemason, lakini kwa macho ya kawaida hawezi akavaa pete. Umeona? Ana siku zake za kuvaa pete. Akienda kwenye nani mahubiri yake havai pete. Lakini pete anayo ambayo inaitwa GRT. Ni pete ambayo inatusaidia kwa mambo tofauti tofauti. Pete hii hapa naionesha hii hapa. Namuamini kabisa mimi sitafuti kiki. Mimi ninachoongea naongea ni ukweli mtupu ambao upo. Siwezi nikadanganya. Na pia nawaomba watu ambao wananifuatilia mimi, ndugu Don Dash, watu ambao wananijua mimi kama mtu ambaye najitoa sana kwa jamii, waendelee kunifuatilia hivyo hivyo. Sijai wakatia tamaa na wenyewe hawajai nikatia tamaa. Kwa hiyo kuhusu swala la Gwajima kuwa mimi eti natafuta kiki kupitia Gwajima, Gwajima ni mtu mkubwa, ana heshima yake, ana fan base yake, na mimi ni mtu mkubwa na heshima yangu na fan base yangu.
Ulizungumza kauli nzito ambayo watu wengi wakaanza kutetemeka na kusema usifanye hivyo, bali huyo kama ni memba wa Freemason basi anastahili naye kupewa stahiki zake. Na tumgusie mheshimiwa au muasisi mkubwa wa chama cha Freemason ambaye alikuwa Sir Chande, kwamba ulizungumza kwamba aliweza kumpokea. Yeye aliweza kumpokea mwaka gani, kama unafahamu historia ya Gwajima?
Wengi wameanza kumfahamu Gwajima kipindi cha mwaka 2018, 19, 20.
Ndo kipindi ambacho Gwajima akawa anazidi kuongezewa nguvu nguvu nguvu. Ndo kipindi hicho alikolea sana. Ukisikia mtu amekolea, ana nyota ambayo inang'aa, ana nyota ya ushawishi mkubwa Afrika, duniani na East Afrika Mashariki. Ndo kipindi hicho ambacho nakutajia 2018, 19 na 20. Ila kukutana yeye na Chande, na kiongozi wetu mkubwa sana Chande, ilikuwa ni 2016 ndo alikutana na Chande. Manake hata kwenye chama yeye ana muda mrefu. Umeona, japo ndo hivyo, yeye ana nguvu, ana power ya kuanzia kwenye madhehebu yake yeye, power ya kuanzia ya kuwa na wafuasi wengi ambao wanamfuatilia yeye, na power ambao alipatwa, power ambayo alipewa na Chande, alipewa ni power kubwa sana ambayo mimi mwenyewe naitamani, kwa sababu kuna vitu vinanishawishi sana kutoka kwa Askofu Gwajima, power yake alionayo. Umeona, lakini kuna sehemu ambako anaelekea, mimi mwenyewe nasema power anaitumia vibaya, nguvu anaitumia vibaya. Ile nguvu yake angeitumia vile vile alivyokuwa anaitumia kipindi cha kwanza. Umeona, saizi anakoelekea anaitumia vibaya. Ndio maana kwenye mitandao ya kijamii naona vitu tofauti tofauti kuhusu Gwajima, lakini mimi nahisi anakoelekea anajipotosha yeye mwenyewe na anapotea yeye mwenyewe. Arudi kwenye mstari wake ule ule ulionyoka. Yeah.
Okay, kwa baadhi ya maswali ambayo yamekuwa trending, baadhi ya watazamaji wanasema kwamba nguvu yako na nguvu ya Gwajima, lakini wengine wamesema cheo chako na cheo cha Gwajima katika chama cha siri ambacho sisi hatukifahamu, uweke wazi.
Nguvu yangu mimi kwanza nina nguvu ya kutosha sana, na Gwajima ana nguvu, lakini nguvu yake yeye amenizidi mimi kidogo. Kunizidi kwake yeye amenizidi kwa sababu yeye tayari alishaingia kwenye utumishi wa Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo ana nguvu hizi mbili, nguvu ya utumishi wa Mwenyezi Mungu na nguvu ya chama chetu cha Freemason. Mimi na nguvu moja ambayo ni ya chama chetu cha Freemason. Hiyo nguvu mimi inanisaidia kwa upande wangu mimi, kwa sababu inanisaidia kwenye masuala ya kifedha, kwenye masuala ya uhai wangu, kwenye masuala ya umiliki wa mali zangu na uendeshaji wa biashara zangu. Unanielewa? Yeye Gwajima nguvu hizo mbili ambazo nimekwambia, nguvu za kiutumishi na nguvu ya chama chetu, power yake yeye imezidi, kwa sababu power yake yeye ana ushawishi mkubwa wa kusema hii Tanzania awakusanye raia wote wajumuike sehemu hii moja na kuhutubia neno la Mwenyezi Mungu, ambacho hicho kitu mimi siwezi nikakifanya, ila mimi nguvu naweza nikaifanya kwa masuala ya biashara na masuala ya fedha. Ndo nguvu ambayo alionayo yeye power, na ana ushawishi mkubwa. Lakini hiyo nguvu yake ambayo nakwambia na nguvu mbili saizi zimeanza kumpelekea sehemu ambako sio sahihi. Nguvu hizo anazitumia ambako sio sehemu sahihi. Angetumia hizo nguvu kwenye njia yake ile ile ya zamani. Umeona? Gwajima ni mtu mzito sana. Mimi siwezi nikamkandia Gwajima. Umeona? Gwajima kwanza nampenda. Gwajima naweza nikaongelea ni mtu ambaye mimi mwenyewe namrespect, ni mtu ambaye naweza nikasema ni role model wangu mimi kwa ushawishi ambao anao mkubwa, lakini sehemu ambako anaelekea zingine naona anakosea. Ni lazima niongee hivyo, lakini kusema mimi natafuta kiki, sitafuti kiki. Naongea vitu ambavyo vipo sahihi.
Okay. Kwa ina maana kama ana nguvu sawa, lakini jambo ambalo limekuwa trending sana kuhusiana